Naam, huu sio wakati wa kuendelea kufumbia macho ukweli ambao Biblia imeuweka wazi. Unajua, mtu mmoja aliniambia, Profesa Bishop Kahengera, mambo nayo yasema bwana ni mambo magumu, inahitaji imani, lakini sio mambo magumu kwa sababu ni mambo ambayo yako kwenye Biblia, yapo wazi na yanahitaji kueleweka. Kwa mfano, hivi juzi nilikuwa nasema kwamba ukisoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yaani namaanisha kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, hakuna hata sehemu hii moja utaikuta imeandikwa kwamba mwanamke haruhusiwi kuolewa kuwa mke wa pili au watatu kwenye ndoa. Hutakuta hata sehemu moja. Nilimpa mtu mmoja changamoto, nikamwambia hivi, ukikuta hata sehemu moja, yani hata andiko moja linalomkataza mwanamke wa Kikristo kwenda kuolewa kuwa mke wa pili au watatu kwenye ndoa, nikamwambia hivi, ukinionyesha hilo andiko mimi nitatubu kabisa, tena utaniongoza sala ya toba. Akasema unamaanisha nini? Nikasema mimi kwa neema ya Mungu nimesoma Biblia yote nimeimaliza zaidi ya mara 7, sijawahi kuona hilo andiko. Lakini leo hii vipi? Kwa nini mwanamke akiolewa kuwa mke wa pili au watatu anatengwa kanisani? Wanasema kwamba ni mpagani, wanasema kwamba ni anazini. Kwa andiko lipi? Eh? Kwa andiko lipi? Sasa tunaposema hivi tunaitwa wapotoshaji. Lakini kati ya mimi ninayesema hiki kitu ambacho ni cha kweli na wewe ambao unasema kitu ambacho sio cha kweli, nani mpotoshaji? Yaani wewe unamtenga mtu kwa sababu ameolewa kuwa mke wa pili au watatu, unamtenga kanisani, lakini hauna andiko unalolisimamia. Na mimi ambaye nasema kwamba anaruhusiwa kuolewa kuwa mke wa pili au watatu kwa sababu hakuna andiko linalomkataza, nani yuko sahihi? Tufike hatua tuseme ukweli. Ndio maana kwenye YouTube yetu, kama utakuwa umetembelea kwenye chaneli yetu, hili somo nimelifundisha sana, haki ya mwanamke. Nimelifundisha haki ya mwanamke ya kutumia uhuru wake wa kuweza kuolewa kuwa mke wa pili au watatu ili akazae watoto. Na nikasema kwamba endapo dhehebu linakukataza we mwanamke kuolewa kuwa mke wa pili au watatu kwenye ndoa, ujue linakufanyia ukatili, na ni ukatili mbaya, kwa sababu ni kupitia ukatili huo utakufa bila kuolewa, na unaweza ukafa bila hata kupata mtoto. Ingia kwenye YouTube yetu ya Saa ya Uzima wa Roho, andika tu Saa ya Uzima wa Roho kwenye YouTube. Hili somo nimelifundisha kwa muda mrefu sana. Tufike hatua tukubali kwamba wanawake ambao mnachelewa kuolewa, sababu ni kwamba mmekubali kufanyiwa ukatili na nyinyi hamtaki kutetea haki yenu ya kupinga madhehebu ambayo yanawakataza kuolewa kuwa mke wa pili au watatu. Mmekaa tu, mmetulia tu, alafu mtu akikwambia unachelewa kuolewa, unaanza kusema eti ni shetani tu ananijaribu, iko siku Mungu atajibu. Iko siku Mungu atajibu, tunakuletea ukweli, wewe unaukataa. Sasa atakujibuje wakati unapoletewa ukweli unakataa? Wewe ukiona mwanamume ambaye anamjua Mungu vizuri na nataka uende kuwa mke wa pili au watatu, usiache kwenda kuolewa kisa eti dhehebu lako linakataza kuwa mke wa pili au watatu. Sijui kama umenielewa, ila kama uelewi hutakaa unielewe. Ukiwa